Jambo la ndege yetu kuzuiliwa South Africa limechukua sura tofauti. Limechukua sura tofauti kwa maana ya kwamba kuna makundi mawili hapa yanazidi kujidhihirisha. Kuna kundi ambalo linafurahia mafanikio yanayopatikana chini ya uongozi wa awamu ya tano chini ya serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia kuna kundi la watu ambalo linakaa muda wote wakisubiri kuona kwamba wapi serikali itastambo waweze kuchukua opportunity kwa lengo tu la kufurahi na kupotosha umma. Lakini kikubwa mimi nizungumzie swala la kuzuiliwa kwa ndege South Africa. Linafurahi kuona kwamba serikali hii inachafuka, serikali hii inaonekana kwamba ni serikali ya hovyo, serikali hii inaonekana kwamba ni serikali ambayo inafanya mambo ambayo ndio sio. Lakini kundi jingine ni kundi ambalo mimi naweza nikaliita kwamba ni kundi la watu wazalendo, watu ambao wanafurahi kuona mabadiliko chanya yametokea hasa katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Kwa wao kila kitu kikitokea ambacho kinaumiza image ya nchi kwao inakuwa ni maumivu. Kwa hiyo kuna makundi mawili hapo. Kwa hiyo kuna kundi ambalo kimsingi lenyewe linachukua kila opportunity inayojitokeza wao wanalichukua, kwa sababu tunakaa kwenye magrupu, tuko kwenye magrupu ya WhatsApp tunaona, kwenye social media tunaona. Kwa hiyo kubwa mimi naloona ni kwamba zipo grupu mbili, grupu la watu ambao wanaumizwa na kitendo cha ndege yetu kuzuiwa kule South Africa, lakini lipo kundi la watu ambao wanafurahia. Sasa nikianza katika kundi la watu ambao wanaumizwa, tunaumizwa kwa sababu zifuatazo. Sisi ni mashahidi, shirika letu la ndege lilikuwa taabani. Rais John Joseph Magufuli ameingia madarakani, amefanya juhudi kwa kutumia fedha zetu za ndani, ameweza kulifufua shirika la ndege na sasa hivi tunajua kabisa shirika letu la ndege linafanya kazi kwa ufanisi. Abiria tu sasa hivi wamekuwa wakipata abiria wa kutosha, lakini pia tumekuwa tukiitangaza nchi yetu. Nchi yetu hii ilikuwa ni nchi kubwa, nchi ni tajiri, tulikuwa tunazidiwa na nchi ndogo kama Rwanda. Na hata mimi pia nilikuwa kabla sijakuwa mbunge nilikuwa najiuliza hivi tunakwama wapi mpaka tunashindwa kuwa na shirika la ndege ambalo ni active. Sasa sisi kwa msingi tuseme kwamba rais huyu ameingia madarakani, amelifufua shirika la ndege na utendaji wake wa kazi umeanza kuonyesha ufanisi. Tumeanza safari za nje, tunakwenda India, tumeanza kwenda South Africa, na sasa hivi shirika letu la ndege linajipanga kwanza kwenda wapi? Kwanza kwenda Uingereza. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba rais amefanikiwa kulibrand shirika la ndege na amefanikiwa kulitangaza. Sasa tumeanza kucompete na watu kama South African Airlines, tumeanza kucompete na kina KQ, tumeanza kucompete na kina Ethiopian Airlines. Watu wanaweza kusema kwamba how do you compete na haya mashirika ambayo ni giant? Lakini ukweli ni kwamba branding ya Air Tanzania sasa hivi standard zake zimeanza ku raise katika standard za kimataifa, na hilo peke yake linapelekea sasa tunaweza kuanza kuwa na maadui visible and invisible enemy. Kwa maana gani? Ndio maana tunachokisema ni kwamba huyu mzungu hii kesi yake ni kesi tunakumbuka kipindi cha baba wa taifa, Azimio la Arusha lilitoka Arusha Declaration, mambo ya nationalization, mali nyingi za watu zilitaifishwa katika kuhakikisha kwamba tunaua mfumo wa kibepari na kujenga mfumo wa ujamaa. Yalifanyika maamuzi haya yalifanyika kwa ajili ya maslahi ya taifa, lakini ukiangalia timing ambayo, ujiulize swali, serikali yetu South Africa kule na wakati tuna mali nyingi tu, tuna mali nyingi South Africa. Mimi nina imani kabisa tuna mali zisizohamishika. Jiulize swali, kwa nini imekwenda kutaimiwa ndege yetu, kwamba mshtaki ambaye anadai fedha, kwa nini ameenda kuitarget ndege ya kwetu ambayo ilikuwa inatakiwa iruke ibebe abiria? Na nataka nikwambie Air Tanzania kwa service wanafanya vizuri, hata market kule South Africa tulishaanza kuicapture. Kwa hiyo vita hivi vinaweza kuwa vimejenga katika makundi mawili. Kuna vita vinavyoongozwa na watu wa ndani ya nchi ambao hawapendi kuona serikali yetu ikifanikiwa, na wanapenda kuona kwamba serikali inachafuka, serikali inaonekana kwamba ina madeni, serikali inaonekana kwamba haiperform vizuri. Kwa hiyo kuna hayo makundi. Lakini pia kundi jingine ni vita sasa global competition katika swala zima la air competition kwa masuala kwa maana ya ushindani katika mashirika ya ndege. Watu walitegemea ATC ilikuwa ina kodi vindege, sasa hivi ATC imesimama, imenunua ndege zake na ni ndege za kisasa, ndege kubwa. Kwa hiyo picha ipo kwa namna hiyo. Sasa nikija katika kundi la watu ambao wanashabikia, ukweli ni kwamba kuna watu wamekosa uzalendo kwa nchi. Huo ni ukweli kwamba kuna watu wamekosa uzalendo kwa taifa. Tunasoma kwenye mitandao watu wanavyoshabikia ndege hii kuweza kuwa imekuwa seized South Africa. Lakini mbaya zaidi, mimi sitaki kutaja majina ya watu, lakini mbaya zaidi unaona kabisa ya kwamba kuna trendi ambayo huyu bwana anashawishiwa na watu kutoka ndani Mimi sikatai, kuna mambo wanasema kwamba bwana, sisi wanasheria labda we can be flexible. Sisi tunachoangalia na kuangalia custom. Kuna mtu unaweza ukafanya jambo la kusimamia kesi, lazima jambo la kwanza, hata kama unasimamia kesi, lazima utangulize maslahi ya nchi. Kwa hiyo pale unapokuwa wewe unachoangalia ni fedha bila kuangalia maslahi ya nchi, wewe tunakuita, sisi tunakuita kwamba wewe ni msaliti namba moja kwa taifa. Lazima unakuwa ni msaliti kwa taifa, kwa sababu nchi inapokuwa imejipanga kuanza kucapture soko la dunia kwa maana ya kurudisha heshima ya nchi, rais amehangaika, na hii ni yote inafanyika ili kumvunja moyo rais aone kwamba hata ndege zikienda kule Uingereza wanaweza kufufua makesi mengine ya hovyo hovyo ambayo kimsingi mtu anaweza ukasema kwamba anajipatia fedha bila kutoka jasho. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba sisi tunamtia moyo rais wetu, hizi mbinu tunazijua, zinafanyika kwa watu wa ndani, zinafanyika katika watu wa nje kwa lengo la kutaka kumdhoofisha rais akate tamaa. Yaani hilo ndo lengo. Akate tamaa, ajione kwamba shirika la ndege ile alilolianzisha halitaleta tija, akate tamaa aone ya kwamba sasa kumbe hatuna sababu ya kufanya hivi. Lakini mimi nataka kusema kwamba vita hii tutashinda. Hii vita tutashinda kwa sababu taifa letu limekuwa ni taifa la kudharauliwa kwa miaka mingi. Mungu ametunyanyulia katika taifa, tumepata rais ambaye ni jasiri, ameamua kusimamia maslahi ya kila maslahi ya taifa hili. Ndege zetu sasa zinakwenda mataifa ya nje, watu wanaona Air Tanzania ikipaa katika anga za dunia. Kwa hiyo na soko kwa kiwango kikubwa hata kule South Africa ndege zetu zilikuwa zinapata abiria wa kutosha. Kwa hiyo vita imeanza kuchemka, na vita hii inakuja kupambishwa zaidi na wanasiasa. Mimi nawaita wanasiasa ambao walizoea kuwa na maslahi fulani katika serikali, kwamba kila wakifanya kitu fulani serikali ilikuwa inatetemeka. Sasa tumepata rais ambaye yeye he doesn't look the interest of politicians, yeye anaangalia interest ya nchi na walipa kodi wake. Kwa sasa huyu rais ameonekana kutokuyumba. Kwa hiyo hawa politician wanaona kila chochote wanachokifanya wanafanya chokochoko ili kusudi wamtangaze kwamba is a failed president. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba dunia inaona, Watanzania wanaona msimamo wa rais, heshima aliyoleta kwa taifa letu. Na mimi ninachosema ni kwamba tusife moyo. Kama hizo ni fedha, walifikiri kwamba tutaacha kwenda kuitoa ndege. Huyo mtu kama alikuwa anatumiwa kwa lengo la kutaka kutudhoofisha, kutuchafua, serikali yetu najua kwamba ni makini, italipa zile fedha na ndege zetu zitaendelea kufanya kazi na tutaendelea kukompiti katika dunia kama kawaida. Lakini wito wangu pia nautoa kwa watu ambao walishazoea yale mambo, wanatekenya kidogo, wanaitwa, wanatulizwa, wanafanya hivi, wanapata maslahi ya fedha bila kuvuja jasho. Rais Magufuli, usibadilishe msimamo wako, kanyaga hivyo hivyo mpaka utakapomaliza miaka yako 10, utende nafasi ambayo Mungu alikuwa amekupatia kwa hili taifa, urudishe heshima ya nchi, watu waheshimiane. Kama atakuja rais mwingine ataamua kufanya mambo ya hovyo, huyo itakuwa ni zama zake. Lakini zama zako umejipambanua kwamba rais ambaye umeamua kusimama katika misingi ambayo haiyumbishwi na mtu, wewe unachoangalia ni maslahi ya taifa. Na sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi baadhi yetu na ambao tunaona kabisa kwamba hili sisi tunaliona kwetu, sisi tunaliona kwamba ni uzalendo. Sisi tuko pamoja na wewe Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono. We will stand of you, ilije mvua ije jua, sisi tutasimama na wewe kuhakikisha kwamba kile ulichokiasisi kinapata kuwa na consistency katika nchi, na vizazi vinavyokuja viweze kuja kuona ya kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa umevianzisha, umevijengea msingi, vitadumu kwa miaka mingi kwa ajili ya maslahi ya taifa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wale ambao wanafikiri kwamba wataikatisha serikali yetu tamaa, walikuwa wanafikiri kwamba labda shirika letu la ndege kukamatwa kwa ndege yetu sasa tutakuwa tumepata aibu. Hatujapata aibu. Hii sana sana hii mimi nawaomba watu wa serikalini iwatie chachu, mjue kwamba mko katika right track. Hizi ni mbinu za kiushindani ambazo tukisema kwamba tusarende haraka tutawapa watu ushindi, watashangilia na tutajikuta sisi ndio losers. Lakini sasa hivi ninachokiona ni kwamba na ndege yetu hivi karibuni tutaanza kwenda China. Tunaona China namna gani watalii wanazidi kuja kila baada ya miezi kadhaa, watalii wanakuja kwa wingi sana katika taifa letu, nchi yetu inapata mapato. Lakini haya yote tusipokuwa na jicho la karibu, tunaweza tukaona ya kwamba watu wanatushinda katika hivi vita vya ushindani. Lakini sisi tuendelee kuwa na msimamo, ndege yetu irejee, iendelee na ruti zingine, na hawa watu wanasiasa wanaotumika ndani ya nchi na nje ya nchi kwa lengo la kufikiri kwamba wataidhalilisha serikali, let me tell them, hichi wanachokifanya kinaandikwa katika historia ya mioyo ya watoto na vizazi vyote. Dr. John Joseph Pombe Magufuli kazi anazozifanya zinaingia kwenye akili za Watanzania wote. Kwa hiyo juhudi zozote zinazofanywa kwa lengo la kutaka kumuintimidate rais, kwa lengo la kutaka kufanya sabotage ya aina yoyote kwa serikali, Watanzania wana akili. Kwa hiyo kama wao wanajidanganya kwamba itawajengea popularity katika mazingira ya political atmosphere, mimi nakwambia wanapoteza muda. Watanzania wana akili, wanajua nini rais wao anakifanya, wanajua nini serikali yao ya awamu ya tano, serikali ya Chama cha Mapinduzi inakifanya. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba sisi wazalendo tunaendelea kusimama na nchi yetu.
Mbinu za kibepari zilitumika sana kudhoofisha juhudi zote zilikuwa zinafanywa na wana mapinduzi, watu wazalendo wa Afrika, na wengi walikata tamaa wakafa. Lakini sisi serikali ya awamu ya tano tunamwambia rais asikate tamaa. Sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi na baadhi ya wabunge wazalendo wa vyama vingine kama watakuwepo, tunamuunga mkono, na kila mapambano yanayoguswa kwa lengo la kugusa chochote kilichoasisiwa na serikali asifikiri ya kwamba anaguswa yeye rais. Tunaguswa wote wa Tanzania wenye mapenzi na nchi, na tunasimama na rais wetu. Na nataka nikuhakikishie ndugu waandishi, vita hii serikali ya CCM, serikali ya awamu ya tano, serikali ya JPM inakwenda kushinda this battle, tunakwenda kushinda hii war, na dunia itakwenda kujua kwamba tumeamua kwa dhati kusimama, hata kama wataamua kutukata paka na mikono. We will not surrender. Tutaendelea kusimamia nchi yetu, tutaendelea kusimamia kile ambacho tunaamini kwamba kitaleta mageuzi katika uchumi wa taifa letu kwa maslahi ya nchi yetu.